Huduma ya mfuko wa afya wa jamii CHF katika halmashauri ya wilaya ya Handeni inakabiliwa na uhaba wa dawa kwa wagonjwa wanaokwenda kupatiwa matibabu. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani wilayani humo, mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini Mboni Mhita amesema licha ya changamoto hiyo ya dawa, bado hospitali hiyo ina upungufu wa madaktari. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Mafukwe amewataka wananchi wajiandae kutumika katika kujitolea kufanya kazi za kijamii ikiwemo katika ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, na baadaye serikali italeta madaktari na vifaa.
Kwa wananchi wa pale kwa Mkonje na kijiji cha kwa Msangazi kwa ujumla wajiandae kutumika, kwa sababu sisi tutatoa tu vifaa, tutatafuta vifaa vile vya madukani, kama ni simenti, kama ni nondo, kama ni maeneo, vitu vyote ambavyo vinahusiana na, lakini nguvu kazi wananchi wajiandae kutusaidia ili tupunguze hizo gharama ambazo tunaweza tukaingiza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwakani Mungu akibariki tukipata na watumishi, ile zahanati itaanza kufanya kazi.
Kaimu mwenyekiti wa kamati ya fedha, uongozi na mipango Joel Mabula kwa upande wake amesema kuwa kuhusu uhaba wa watumishi katika hospitali, zahanati na vituo vya afya watazingatia hata kwa kuhamisha watumishi kutoka kituo kimoja na kingine.
Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Mnegero aendelee kutuvutia subira. Tunalazimisha kumhamisha mtumishi mahala kumpeleka sehemu nyingine ili angalau kupata ile lesho ya wachache tulionao. Maana inawezekana mahala fulani wako wawili, basi tunatoa mmoja tupeleka mahali pale pabaki mmoja na mahala kwingine pabaki mmoja. Atuvumilie Mheshimiwa Mnegero, tukipokea watumishi ajira mpya atapata watumishi kwenye kituo cha afya Kabuku, maana kituo kikubwa kinahudumia eneo kubwa sana, sio tu tarafa ya Mzundu lakini na maeneo jirani ya hiyo tarafa.